Pengine maisha ambayo uko nayo sasa hivi unapitia imetokana na hiyo jina ambayo watu walikubatiza huko mwenye mabiashara manini Makosa.
Jina. Wanasema hivyo sana tu, wanasema sio jina zuri, tafuta jina jingine. Jina gani hilo? Sana naambia jamani, hili jina ishakuwa brand. Sasa hii kuitupa kirahisi rahisi hivyo haitowezekana. Sema brand, brand ndio nini? Kwani huwezi kupata jina jingine Ibrahim ukafanya brand? Naambia Ibrahim tuko wengi, hii Makosa yuko mtu mmoja tu.
Mtu
Mimi nataka basi Makosa ikashinda yenyewe.
Mpaka sasa hujawahi mpaka sasa hivi hapa tunapoongea haijawahi kupita kichwani kwako kwamba labda niibadilishe kweli, labda nibaki sasa niwe uanze kuniita Rama?
Rama nishaitwa.
Zamani hizo.
Mashule.
Nilikuwa na ka box ka kutengeneza saa Morogoro huko mjini pale, nikaita ka box kangu kale Rama Watch Service. Sasa tena narudi huko huko tena Rama, sijui Rama fundi wa simu Rama, hivi hivi Makosa anabaki mmoja, tuendelee.
Brand ni
Brand, alafu watu wamekubali brand. Na siko vizuri, ningeweza hata kuwa nauza jina kwa watu wanaotaka kulitumia kibiashara, lakini siko vizuri sana. Na sina mtaalamu wa kuweza kuniuzia idea kwa wafanyabiashara waamue kuita biashara zao
Jina
Makosa.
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 Sijui Makosa drinking water, sijui Makosa nini, vitu kama hivyo.
Makosa television.
Yeah.
Uliwazia mbali sana. Ukisema brand ni brand kwa unajua when something is brand means kwamba unaliona likifit in kwenye mambo mengi na likaenda.
Kitu chako.
Yeah.
The Bantu, the Bantu.